Kwa sababu yeye ndo kama tunavyomjua mapenzi, unajua kwa hiyo inabidi kwamba kwenye madili yetu mengine tumteme, kwa sababu hatuwezi tukamwendekeza yeye. Ushafahamu kwamba tumekeana miadi tukutane hapa, alafu mpaka sasa hivi yani bado hajatokea, sababu katuchukulia kama sisi ni masnitch, you know? Sisi ni masnitch yani, wakati sisi wenyewe tuna mambo kibao yani ya kufanya. Kwa hiyo namna gani vipi sasa tunachekecha, tunaangalia mitikasi mingine. Umeona eh? Sababu tukisema tumsubiri mpaka sasa hivi saa 8 hapa nitakuja kuwa au kamwe.
Unajua nikwambie kitu. Unajua kuna watu wanayapenda mapenzi lakini hawajui mapenzi ni nini. Sio wanayapenda tu ni mapenzi. Waonekane na wadau, waonekane na watu, waonekane na mapenzi. Lakini sasa ukimuuliza mapenzi kiundani, hajui. Yaani ukimwambia bana nini maana ya mapenzi, hajui. Sasa atashiriki vipi mapenzi? Sasa hapo unajikuta mtu anaumizwa, unajikuta mtu anateswa, unajikuta mtu anajinyonga, unajikuta mtu anajipachu kwenye. Sasa kuhusu mapenzi walikuwa waanze wakasome kwanza. Sema nifahamu? Wakayasome yale mapenzi bana, mapenzi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mpaka 10 wayajue. Wakishayajua tu waingie kwenye mapenzi. Sema nifahamu? Sasa mimi nimechoka. Tuamshe au vipi?
Ah, ndio lilobakia. Tufanye nini? Kwa hiyo tushamsubiri vya kutosha tumesubiri mpaka sasa hivi.
Kama hapo tukaa. Hebu angalia saa ngapi. Ah, mimi lazima nimteme. Tuondoke. Yaani lazima nimteme. Kama yeye rafiki yako unamtetea kila siku, mimi lazima nimteme. Yaani namtema huku kushoto namuweka.
Si ndo mwanao yule.
Hawezi kuwa mwanangu, snitch tu ule, tuondoke bwana.
Jamii imejaa giza, mbele giza, nyuma giza, mtaani kuna nuka kama yai viza, wahalifu wamejaa kila mahali, mpaka sheha wetu kamwagiwa tindikali. Mambo sio shwari, watu wanachinjana, watu wanagombana, wanazulumiana, ndugu wanagombana kwa biashara haramu, ndugu damu moja wanamwagana damu, wamekosa.
Kwa nini hutaki kutoa ushirikiano? Eh? Na leo hii utasema. Yaani hii haiishi mpaka ishe. Unaleta utani na serikali. Kwa nini hutaki kutoa ushirikiano na serikali? Serikali ina mkono mrefu. Toa ushirikiano, kwa nini hutaki kusema? Hmm? Sema! Kwa nini hutaki kusema? Unaichezea serikali wewe? Eh? Unamtulia macho, utasema utasema. Unajikuta mtukutu. Eh? Yaani hii nitakutesa mpaka utasema. Eh? Utasema useme? Eh? Unashirikiana na nani? Utachukuliwa sheria kali. Mtukutu sana. Unashirikiana na nani? Unaleta ubishi. Unajikuta mtukutu sana.
Basi inatosha. Sawa. Uko tayari kutoa ushirikiano ama?
Kiukweli bado kakaza. Yaani hataki kusema lolote kabisa.
Sikiliza. Kila mchuma janga hula yeye na familia yake. Hilo ulielewe. Na kama ulikuwa nao pamoja, basi tunaomba utoe ushirikiano na tuweze kujua tunapata kwenye njia gani. Sijui umenielewa? Sasa kama uko tayari wewe kushindana na jeshi la polisi, tuko tayari kushindana na nyinyi pia, lakini mpaka tutie yani mmoja baada ya mmoja.
Sasa nyinyi maafande gani ambao mnatesa raia? Kwani sheria imeruhusu kutesa raia kama hivi?
Muonekano wa vitendo vyenu mnavyovifanya, na nyinyi ni watu bora kwenye hii hali halisi ya raia.
Hivi nyinyi mna uhakika gani kama mimi nimefanya tukio? Mna ushahidi gani hata mnanitesa hivi?
Nani uliohusiana naye katika hili tukio? Nakuuliza wewe.
Nisikie, katika maisha yangu sijawahi kutishiwa nyao. Mimi ni mwanaume na sisemi na situsema.
Kikawaida askari ni mtu mwema kwa raia. Pindi raia akiwa mtu mwema kwa raia wenzie, na kuahidi kuwa ukinipa ushirikiano na ukaweza kushirikiana na jeshi la polisi, hautoweza kuwa sehemu mbaya, hautoweza kuwa sehemu mbaya. Na kuahidi pia, baada ya jua kuzama na kuzamuka pia, utakuwa umeshakuwa nyumbani. Kama uko tayari kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi, na mimi nakuahidi pia, baada ya jua kuzama likizamuka tu, hautakuwa loka. Lakini kama hautokuwa na ushirikiano na jeshi la polisi, vile vile nakuahidi utaishia moja kwenye mto mdogo.
Kwanza niahidi, nikitoa ushirikiano nitakuwa katika usalama.
Niahidi
Nakuahidi ndio.
haitakuwa fake promise.
Sawa, naweza nikasema, lakini naomba nitoe korota yako nje.
Askari,
Ndio afande.
unaenda kushughulikia mafaili ambayo yamebakia kwa watuhumiwa wengine, na yatakapokaa sawa niletee ofisini.
Sawa. Hilo unaniahidi, hichi kitu ni siri baina mimi na wewe, na nikiongea hichi kitu naomba niwe katika usalama.
Ni maumivu, mtu tete polisi, vijana wamekosa imani.
Nilokutia leo kijana wangu, kwanza nikupeni hongera, yule kijana mmoja akishakamatwa, wengine wanakimbia kimbia, lakini sasa tumefanya dawa moja, hawana pa kukimbilia. Na kwa bahati nzuri wale wengine picha zao tushazipata, tumetengeneza maslogan tunayapachika, watu wote wajue hawa wanatafutwa wote. Ninalolitaka kwako uyachukue ukabandike kila sehemu katika mji huu au katika mtaa wetu huu, ili kila mtu akawaona atoe ripoti. Hiyo itakuwa namna kama kazi imerahisishwa. Sawa? Sasa hii
Sawa, mimi niendelee kusisitiza kuwa jamii ipo pamoja na wewe na tutaendelea kutoa mashirikiano na swala lako hilo tutalifanyia kazi vizuri.
Asante. Mimi sina wasiwasi naye. Ndio maana kila wakati nakuiteni kupata ushauri wenu na mfanye kazi kwa ufanisi zaidi. Sawa jamaa?
Nikutakie siku njema, kazi itaendelea.
Haya, na wewe utapatikana kazi njema eh? Asante. Maneno vijana bwana, kufanya kazi mara moja. Sasa nataka hili jambo nilikomeshe lisitokee tena katika sheria hii. Basi wacheni wafanye kazi vijana wangu, sina wasiwasi.
Ni maumivu mtaani, amani hakuna. Ni maumivu ndugu wanatekana. Ni maumivu matukio ya ajabu hayaishi. Ni maumivu mtu tete polisi, vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa.
Maumivu mtaani, amani hakuna. Ni maumivu, ndugu wanatekana. Ni maumivu, matukio ya ajabu hayaishi. Ni maumivu, mtu tete polisi. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa.